30. So nakuwa kwenye stage si chini ya masaa 2, maana masaa 3. So tufike tuimbe kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja. Na niwashukuru pia kwa sababu wamekuwa wakinisupport sana mimi na timu yangu na wasanii wote kabisa.
Meru, mbona mkaamua Meru na si Nairobi? Ule wakati mwingine ukaenda Lodwar, mbona si Nairobi ama Mombasa?
Najua Nairobi iko too special na tunataka tufanye kikubwa zaidi. So tumefanya Lodwar, tunaenda kufanya Meru, alafu tutakuja tumefanya Kisumu, Mombasa, kwa tunakuja kufungia hapa muda si mrefu, na hapa jua lazima iwe kubwa sana kwa sababu naamini hichi ndio kitovu cha Kenya.
We have 47 counties, kwa hivyo inamaanisha mnataka kuzunguka kila county.
Sijajua management, lakini mimi ningeamua nizunguke zote ningefurahi kwa sababu Kenya mimi nasemaga ni my second home. So nikizunguka nikiona watu wote nakuwa nafurahi, naona kabisa kama naona ndugu zangu, naona rafiki zangu. So ningependa pia nizunguke kote nifurahi nao pia.
Muziki wa Kenya uchukuliaje ukilinganishwa na Tanzania?
Muziki wa Kenya ni muziki mzuri sana na tunashukuru pia muziki yetu sasa hivi inazidi kukua. So muziki wa East Africa unazidi kufika kuwa mkubwa sana. Na siwezi kusema eti ni wa Tanzania nimepeka tu muziki wa East Africa mbali. Wote kwa pamoja, maanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Kwa umoja wetu ndio unasababisha mpaka muziki wetu unafika mbali. So tujipongeze wenyewe, tunafanya kazi nzuri sana.
Vijana ambao wanakuwa saa hii na wangependa kuwa wanamuziki kama wewe, unawapa ushauri gani?
Well, niwaambie tu kama hakuna kitu kinachoshindikana, lakini tunatakiwa uwe una juhudi sana, umuombe Mwenyezi Mungu, lakini una nidhamu, kwa sababu usipokuwa na nidhamu hakuna mtu anaweza kukusupport, hakuna mtu akupenda hata uwe star uwe unaimba kiasi gani. Lazima uwe na malengo, ujitume sana na uwe mbunifu, kwa sababu ukifanya kitu tofauti ndio watu watakipenda.